Watu wa Ngangu, haleluya! Yesu yu hai leo. Amen. Watu wa mlioko mbali, mlioko karibu, niwakaribishe katika ibada hii nzuri hapa nyumbani kwa Bibi Diana. Mambo ni mazuri na Yesu leo yuko hapa tayari kukuponya, tayari kukuokoa, tayari kukusafisha dhambi zako.
Amen.
Hatujaleta dini, tumemleta Yesu mwenyewe.
Amen.
Hapo ulipo unaweza kufungua Biblia yako kama unaogopa dini yako. Kama unaogopa watu wa dini yako, fungua Biblia hapo hapo ulipo, ufuatilie maneno haya. Basi kwa wakati huu nimkaribishe mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na tayari Bwana anamwandaa kwa ajili ya utumishi, na ninaomba makofi na vigelegele kwa kina mama.
Neno la Bwana linasema alituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maagizo yao. Nasi leo hii tumekuja mahali hapa, tumekuja eneo hili kuleta neno la Mungu ili liweze kukuponya, ili liweze kukuvusha, ili liweze kutoa katika jina la Yesu. Katika Mathayo 11:28 nayo inasema, njooni kwangu nyote wenye kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nani ambaye ana uwezo wa kupumzisha kama si Mungu? Mungu anakuambia mchana wa leo, njoo na mzigo wako. Haijalishi ni magumu gani unapitia, haijalishi ni hali gani na kuumiza kwenye maisha, haijalishi ni ugumba kiasi gani ulionao, haijalishi watu wanakudharau kwa namna gani. Mungu anasema leta huo mzigo wako ulionao, naye atakupumzisha.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, kwa majina ambayo naongea hapa naitwa Alex Selestin, naabudu katika kanisa takatifu kabisa la TAG Jerusalem Temple.
Kwa Mchungaji Joseph Soka.
Naomba twende kama ilivyoandikwa katika Galatia ile 1:3 mstari wa 4, tukaone Mungu anatuambia nini mchana huu wa leo. Galatia ile 1 mstari wa 3 na wa 4. Galatia 1 mstari wa 3 na wa 4 nao nasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Mungu anatuasa na kutuambia neema iwe juu yetu na amani iwe juu yetu, kwa sababu alijitoa nafsi yake, alijitoa uhai wake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya magumu yetu, kwa ajili ya kila aina ya mitego ya mwovu shetani. Alitukomboa na kutupa amani yake katika agano tunalotembea sasa. Sasa nikwambie ndugu yangu, wewe haijalishi ni magumu kiasi gani unapita, haijalishi ni hali gani unapitia ya maisha, aidha ndugu amekuacha, aidha mume amekuacha, mke amekukimbia, watoto shuleni hawafanikiwi, njoo kwa Mungu, kwa sababu ipo amani itoshayo, ipo amani ya kuvusha, ipo amani ya kukupa ushindi, na ipo amani ya kukufanya uketi mahali pema pa juu palipoinuka, na watu wabaki wanaulizana. Lakini ukija ukasoma ile Yohana 3:3, tusome kwa pamoja Yohana 3:3. Akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hiyo ni Yohana 3:3 nasema hivyo. Kwa nini andiko hili limesema hivi? Hatujasema uzaliwe urudi tumboni mwa mama yako, hatujasema uzaliwe urudi viunoni mwa baba yako, bali tunataka uvue huo utu wa kale, ukavue hayo manyanga uliyovaa, ukavue hizo hirizi ulizovaa, ukavue kila aina ya uchawi, haya matambiko uliyoyafanya sasa inatosha, ukayavue, ukaachane nayo, hiyo roho ya ulevi ukaiachilie, ikaondoke juu yako, na ukamkaribisha Mungu akawa ndio mwokozi wa maisha yako. Na sasa utembee katika neema yake ya ajabu, ukauone ukuu wake na neema yake ikitawala juu yako.
Amen. Amen.
Nizidi kukwambia mpendwa mtumishi ulioko maeneo ya jirani hapa, sogea uone utamu wa Mungu, sogea uone neema za ajabu zikimiminika juu yako. Wale walioona machozi yako, wale walioona aibu yako, wale walioona maumivu yako, wataiona furaha yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Usisite site, njoo Usisite site. Haya maagano uliyofanya inatosha. Pengine wewe mwenyewe unakaa unasema, jamani, hii dhambi nitaitokaje? Hii dhambi nitaondokanaje? Lakini yupo Mungu ambaye anakukumbatia, yupo Mungu ambaye ukimkiri na kumpokea yeye atakusamehe hayo yote, atakusamehe hata hayo maagano, atakusamehe na hizo dhambi zote, nawe utaona neema ya ajabu ikimiminika juu yako.
Amen. Amina.
Pengine umefanya dhambi za kutosha, umefanya mabaya ambayo unahisi hakuna mtu ambaye anaweza akastirishwa kuyasikia. Nasi tunakwambia usituambie hizo dhambi zako, usituambie hayo mabaya yako kwamba ulilewa juzi. Hatutaki uje tuambie kwamba ulizini lini. Hatutaki uje tuambie kwamba ulifanya maagano lini. Hatutaki uje tuonyeshe hayo manyanga uliyovaa. Tunachokihitaji mchana wa leo ni uyavue, yaweke chini na useme sasa inatosha, saa ya wokovu imefika, na ukombolewe, uione neema ya ajabu ikimiminika juu yako katika jina la Mungu Baba aliye hai.
Amina. Amen.
Nawe utakapoyapokea hayo na kulikubali neno la Mungu liwe ndani yako na kumkubali Mungu awe mwokozi wa maisha yako mchana huu wa leo, ndugu yangu, hatukatai umasikini upo, hatukatai laana zipo, hatukatai watu kuchukia, watakuchukia tu, lakini sasa yupo Mungu mchana huu wa leo anakukumbatia, anakuweka kifuani mwake, anakulinda na hao wachawi, anakulinda na hayo maagano, na kuanzia sasa utaona ukisonga mbele kwa neema ya ajabu.
Amen. Amina. Amina.
Imkini wewe ni mwanafunzi umekata tamaa, imkini wewe ni mama umefika sehemu ya kukata tamaa, maisha yaendi, mboga haipo, ugali haupo. Njoo kwa Mungu upate maarifa, njoo kwa Mungu upate ufahamu, kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mithali 2 mstari wa 6, Mungu huweka hekima na ufahamu na maarifa juu ya mwanadamu.
Amina. Amen.
Yapo maarifa, ipo hekima. Yaani Mungu anaweza kukupa hekima kwenye ulimi wako. Huo ulimi ambao unatukanana, huo ulimi ambao unafanya dhambi hata ambazo hatutaki kusikia, lakini Mungu anasema atakupa hekima na atakupa maarifa na atakupa ufahamu. Unataka kingine kipi tena? Sogea tuite nguvu ya Mungu mahali hapa na umpokee huyu Yesu, kwa sababu ni raha sana,
Amina.
ni raha sana. Haleluya!
Amen.
Jamani, Mungu amesema ukiachilia hayo yote, ukaweka hayo manyanga pembeni, ukaacha kutoa hayo kuku, ukaacha kumwaga damu za mbuzi, atakupa hekima, atakupa maarifa na atakupa ufahamu.
Amen. Amina.
Jamani, hata sisi tunapenda nyama. Hapo kambuzi ukikaacha nyumbani, kesho mjukuu wako akimaliza shule unamchinjia freshi, na sisi tunakusaidia kura na tunakuombea kwa Mungu akubariki. Haleluya.
Amen. Amina.
Zekaria 2 mstari wa 5 unasema hivi: kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake, kwamba atasimama mashariki, atasimama magharibi, atasimama kusini na atasimama kaskazini, atakushindia. Na hao wachawi utawaona tena, na hao watu wanaokuja kusumbua usiku utawaona tena, bali Mungu atakulinda na atakupigania na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yamkini mtoto wako anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe. Hilo ni pepo mama, njoo tuombe, Mungu atambadilisha. Na huyo mme wako anayekupiga ngumi, ukija kanisani Mungu atambadilisha.
Amen.
Na huyo mke wako anayekudharau, ukija kanisani naye ataanza kukuheshimu.
Amen. Amina.
Kwa nikutie moyo, haujachelewa, muda ni sasa.
Amen. Amen.
Hata kama huwezi kuja saa hizi, ni mchana, unaogopa kwamba watu watakuonaje, majirani wa hapa labda wana wivu, labda wana kamdomo mdomo. Haya, usije sasa hivi, njoo baadaye tukishaondoka na kuondoa hizi spika hapa, njoo kwa mama huyu, mwambie mama, nimesikia sauti leo, nimesikia mtu anasema kwamba Mungu anaweza kanilinda na ile mizimu na tumbuzi twangu tukanenepa, nisaidie, nafikaje huko?
Amen. Amen. Amina. Amina.
Na wewe utaletwa.
Amina Baba.
Yaani sisi hatuna shida na hizo dhambi zako, lakini Mungu atakusamehe. Wala hizo mbuzi zako sisi hatutakuuliza, kwa sababu Mungu ameshakusamehe.
Amen.
Na wewe utaanza kula nyama zako vizuri, utalala vizuri, hakuna mchawi atakusumbua, hakuna manini yatakuja kusumbua. Wewe mpokee huyu Yesu mchana wa leo, mpokee huyu Mungu jioni ya leo, naye atakusaidia.
Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha wokovu. Niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote na matendo yake yote katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote na matendo yake yote katika jina la Yesu.
Nimeokoka sasa, nimeokoka sasa.
Nimeokoka sasa. Nimeokoka sasa.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Baba, ninawaleta watoto wako hawa mikononi mwako, wamekukiri leo na hivyo wamepata wokovu. Baba, ninaomba neema yako Yesu, kawasaidie, Yesu kawawezeshe katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba kupitia msaada wako Bwana tunaweza kushinda dhambi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba msaada wako, kwa maana umesema wote waliokupokea umewapa uwezo wa kufanyika watoto wako. Yesu, tembea na watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wote ambao wamesikia neno hili Baba, likapate kuzaa mambo kwenye maisha yao, likapate kuzaa uzima katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kuokoa, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako waliosikia neno lako. Tunajua neno lako Bwana halijaja bure, neno lako Bwana halitarudi bure, katika jina la Yesu Kristo uliye hai ninaomba na kushukuru. Amen.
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 Basi ratiba za ibada zetu, siku ya Jumatatu ni chama cha vijana saa 10 jioni mpaka saa 12. Lakini siku ya Jumanne kuna chama cha wakina mama ile saa 10 mpaka saa 12, lakini vile vile wakati huo huo kuna chama cha kina baba. Lakini Jumatano tuna ibada nzuri ya mafundisho ya neno la Mungu. Pale tunafundishwa kumjua Mungu kibinafsi, tunafundishwa kumtegemea Mungu, tumjue yeye. Haleluya.
Amen.
Lakini Alhamisi tuna mazoezi ya kwaya na praise team wanakuwa wanajiandaa kwa ajili ya kumwimbia Mungu siku ya Jumapili.
Amen.
Lakini pia siku ya Ijumaa tuna ibada nzuri ya maombi na maombezi. Yamkini una shida mbalimbali, yamkini kuna mambo magumu unayopitia, umekosa kumshirikisha, umeshindwa namna ya kuomba, tunakukaribisha sana. Lakini pia Ijumaa tunakuwa na mikesha. Pale ni wakati mzuri tunakuwa nao wa kumuomba Mungu kwa kirefu, tunakukaribisha pia. Jumamosi kama kawaida tuna maandalizi tena kuelekea ibada ya Jumapili. Lakini siku ya Jumapili tuna ibada zetu mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 3. Saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi cha Sunday School. Tunakuwa na kipindi cha kujifunza kwa kina maneno ya Mungu. Yamkini ikawa una maswali ambayo umekosa majibu yake, kwenye kile kipindi unapata majibu. Haleluya.
Amen.
Lakini ibada ya pili inaanza saa 4 mpaka saa 6:30. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na Mungu awabariki sana.
Amen.
Pasipo machozi wala huzuni, nitaimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua. Oh Bwana Yesu, wewe ndio mwanzilishi wa Injili, nasi tumepokea kijiti kutoka kwako.